Niambia kwamba wanaosema Bwana amesema huku hajasema au ni wajinga. We mchungaji unaleta ka ujumbe, Bwana amenipa ujumbe huku, kumbe Mungu hajakupa, we ni mjinga. Wewe mwinjilisti unaenda kuhubiri ujumbe ambazo Mungu hajakupa, alafu unasema Bwana amenituma, we ni mjinga. We mwimbaji unaimba nyimbo ambazo Mungu hajakupa, we ni mjinga. Sema amina hapo ulipo, haleluya. Unatuletea ujumbe ambazo Mungu hajakupa, we ni mjinga. Unapeleka maono kanisani kwako ambayo Mungu hajakupa, alafu unakuja kumzingishia Mungu, we ni mjinga. Tena wachungaji wa hivyo unakuta wanaleta maono, washirika wao wakiyakataa wanaanza Bwana amesema. Aha. Wakati maono yenyewe sio Mungu amekupa, umejipa mwenyewe. Alafu sasa watu wakiyakataa ndio unaanza kumzingishia Mungu, we ni mjinga. Kataa Mungu asikuone mjinga kuanzia leo. Ni heri wanadamu wanaokuzunguka wakuone mjinga, lakini sio Mungu. Lakini sio Mungu. Ndio maana leo uamsho tunautafuta mchana kwa tochi. Hey. Uamsho tunautafuta mchana kwa tochi. Maanake ni kazi kupata. Yaani watu wanaohubiri uamsho wao wamekufa, alafu wanahitaji uamsho. Manake yule we ni kazi kuamka. We ni kazi kuamka. Yaani umekufa na haujui kama umekufa. Utaamka lini sasa? Manake unaona washirika ndio wamekufa, kumbe chanzo cha washirika kufa ni wewe mchungaji. Alafu unaambia washirika uamsho tunauhitaji sasa. Uamsho watu wa mwenyewe umekufa. Uamsho gani? Wewe mwenyewe umekufa. Uamsho gani? Umeshakufa kwenye habari ya kumtafuta Mungu, umekufa. Na baki unatumia tu akili ya kwenda chuoni. Sababu nimesoma, najua maandiko, amina. Nasoma Kutoka na kuja nikitoboa kwenye Yoshua hapa. Imeisha. Mimi hizo habari sina hizo za kutoboa kwenye Yoshua. Naambia Bwana, mimi nipe ujumbe, hata ukinipa kamstari haka kamoja, imeisha hiyo. Ndio raha ya kupewa ujumbe na Mungu. Sio paka eti sheria soma hivi. Mungu nipe ujumbe, akikupa risura lizima safi gudi. Akikupa kamstari kamoja simamia huo safi. Na mstari mmoja utaenda kuwaponya watu. Wewe unahitaji uamsho. Wewe mwenyewe hauna uamsho. Uamsho gani? Uamsho umekufa kwa sababu vyakula tunavyowapelekea washirika haviwatoshi. Sio sahihi. Sio sahihi. Masomo tunayowapelekea sio sahihi. Tunabaki tunawazingishia wamekufa, kumbe chanzo ni sisi wenyewe. Wahubiri hatuwapelekei vyakula vinavyowastahili. Hatuwapelekei vyakula vinavyowatosha. Hatuwapelekei vyakula vinavyowastahili. Kwa hiyo vile vyakula haviwatoshi wala hawashibi, maanake kila siku wanazidi kushuka kiroho kwa sababu ya vyakula tunavyowapelekea. Kwa sababu vyakula tunavyopelekea hawashibi. Kwa hiyo afya yao ya kiroho inazidi kushuka viwango siku baada ya siku, kwa sababu ya vyakula tunavyopelekea, kwa sababu ya masomo tunayowapelekea, kwa sababu yale masomo hatuyatoi kwa Mungu. Kuna muda tukiwapelekea yale masomo yanakuwa hayana nguvu ya kutosheleza kwao, yanakuwa hayana nguvu ya kuwainua, yanakuwa hayana nguvu ya kuwatia moyo ya kusonga mbele, yanakuwa hayana nguvu ya kuleta uamsho, kwa sababu ya masomo tunayopeleka. Hatutaki kumtafuta Mungu leo, hatutaki kumwomba Mungu leo, hatutaki. Tunaenda kwa mioyo yetu, na ndio imekuwa chanzo kikubwa cha kuua uamsho. Ndio imekuwa chanzo. Maanake kila siku mtu unampa chakula ambacho hakitoshi, atakonda. Kwa hiyo washirika wa leo tumekuwa tukiwapa chakula ambacho hakiwatoshi. Ndio maana siku baada ya siku viroho vyao vinashuka. Na viroho vyao vinaposhuka ndipo uamsho unashuka huko huko, uamsho unapotea kwa sababu tunawapelekea vyakula ambavyo haviwatoshi, kwa sababu tunawapelekea vyakula ambavyo sio sahihi kwao kwa siku hiyo.
Ameona siku ya leo hawa washirika wangu wa kila ugali na maharage watashiba. Wewe unawapelekea ubwabwa na nyama. Maanake hapa umeshapishana hapo. Maanake watakula kweli ubwabwa na nyama, watausikia ni mtamu, lakini hawatashiba. Bwana Yesu asifiwe. Maanake njaa itazidi siku ya siku na viroho vyao vitazidi kushuka kwa sababu ya chakula ambacho unachowapelekea. Mtu ataendelea kukonda siku baada ya siku kwa sababu chakula unachompa hakimtoshi. Hakikisha ujumbe unaowapelekea umeutoa kwa Mungu 100%. Hakikisha ujumbe unaowapelekea umeutoa kwa Mungu. Ujumbe unaowapelekea ukiwa umetoka kwa Mungu utaleta matokeo mazuri. Watu watashiba, uamsho utarejea tena makanisani, apate kuwa na mauti makanisani, apate kuwa na usingizi makanisani. Makanisa hayatakuwa yanafungwa tena. Kila siku kila makanisani utakuta kuna watu washirika watainuka kiuchumi kwa sababu uamsho umerudi. Uamsho kwa sababu nini? Uamsho umerudi. Lakini leo uamsho hakuna. Chanzo ni wahubiri wa sasa. Wamebaki ni wahubiri wa mchongo, wachungaji. Mnaruhusu vitu vya ajabu vinafanyika madhabahuni, alafu mnataka Mungu aendelee kuwa na ninyi. Asiyotoa michango akifanya dhambi anatengwa, lakini kwa sababu mtu anatoa michango sana makanisani, anasapoti kanisa, akitenda dhambi unamwambia, akikwambia mchungaji ni shetani tukanipitia, basi bwana, jitahidi usifanye tena. Mungu mambo kama hayo hayataki makanisani.